Kwingineko, wazee wa kibajuni katika kaunti ya Lamu wamemtaka naibu rais Rigathi Gachagua kuomba msamaha kwa Wakenya kufuatia matamshi yake ya kumtaka mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji kujiuzulu kufuatia mauaji ya vijana walioandamana maeneo mbalimbali nchini. Kulingana na wazee hao, matamshi ya Gachagua yanalenga kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kidini na kikabila.
Bwana Deputy President, lazima usimame kama vile ulivyokuwa umesimama na kuomba Mama Ngina Kenyatta, ukasimama ukamwomba Uhuru Kenyatta family yake msamaha. Kuwa na ujasiri huo huo, usimame uombe wa Kenya, uombe watu wa Lamu, umwombe na Noordin Haji msamaha. Lao si hivyo, huwezi kuomba msamaha. Twakwambia jiuzulu na usubstantiate matamshi yako.
Bwana Gachagua, Noordin Haji pengine kwako wewe ilikuwa ni pingamizi, hukupendelea apate nafasi. Kwa hivyo ikiwa una sababu zako unazozijua tueleze tujue, lakini mpaka sasa huwezi kututhibitishia kwamba Noordin Haji haelewi kazi yake. Bwana Makamu wa Rais, tukuomba hili jukumu si lako la kumwambia Noordin Haji atoke kazi au ajiuzulu. Hii si nafasi yako, hii ni nafasi ya Bwana Rais aliyomchagua mwenyewe. Tutasikitika sana, matamshi yako yataleta uchochezi kimakabila na kidini.
Tena tukupenda sana, uchunge sana kumtaja mtu ambaye hana haki ya kutajwa. Kwa hivyo tunakwambia, twakuomba usiwe wewe ndiye sababu ya huu moto ambao yahitajika kuzimwa na watu wazima kama nyinyi ukauwasha. Kwa hivyo shukrani.